Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo tunapenda kusogezea mapema leo ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo ambao umekuwa ukiendelea katika vilabu mbalimbali ambao umeweza kuimarisha vikosi vyao mbalimbali. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambayo mpaka hivi sasa imeweza kukwisha kufanya usajili wa nyota kutokea kule visiwani Zanzibar katika timu ya JKU ambayo inashiriki michuano ya Mapinduzi Cup kwa hivi sasa. Wameweza kuinasa saini ya mchezaji ambaye alikuwa ni kiungo tegemezi katika timu hiyo anayefahamika kwa Saleh Karabaka, ambaye mpaka hivi sasa ameweza kuwaonesha wanasimba nini anaweza akafanya katika kikosi hicho cha Simba Sports Club, ambayo mpaka sasa ameweza kucheza mechi moja na ameweza kuifungia timu ya Simba Sports Club goli moja katika michuano ya Mapinduzi Cup mwaka huu 2024. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kuinasa saini ya mchezaji kutokea pale nchini Zimbabwe ambaye anasumbua kweli kweli. Mchezaji huyu ameweza kucheza katika nchi hiyo ya Zimbabwe katika vilabu tofauti tofauti. Amecheza katika Ngezi Platinum ya pale nchini Zimbabwe, lakini pia klabu yake ambayo alikuwa akiichezea ni klabu ya Chicken Inn, ambayo ndipo Simba ameweza kumtoa mchezaji huyu kunako kikosi cha Chicken Inn na kuweza kujiunga na chama kubwa la wana Simba. Imethibitishwa na vyanzo vya habari makini kutoka katika media yetu ya Dstunna Media. Michael Charamba mwenye umri wa miaka 27 aliyezaliwa mwezi wa 4 tarehe 14 ya mwezi ndiye winga ambaye Simba imeweza kuinasa saini yake mapema, ambaye kwa hivi sasa anaweza pia kucheza kama striker. Tunaambiwa tayari ameshakwisha kutua Tanzania katika jiji la Dar es Salaam na ameshafika katika makao makuu ya klabu ya Simba Sports Club na kuandika mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. E bwana, wewe kama mwanafamilia wa Simba, kama shabiki wa Simba, kama mdau wa Simba Sports Club, unaonaje kwa usajili huu ambao Simba imeweza kufanya kuimarisha safu yake ya ulinzi, kuimarisha safu yake ya ushambuliaji kuelekea katika michuano yake mbalimbali ambayo inashindana katika msimu huu wa mashindano katika klabu bingwa, katika ligi kuu, lakini pia katika michuano mbalimbali ambayo Simba inashiriki. Shukrani popote na kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Simba imeweza kufanya kuinasa saini ya mshambuliaji huyu hatari kutokea nchi ya Zimbabwe. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.